Kama timu ya daraja la KMC, timu ya daraja la katikati inaweza kumchallenge Simba na kuweza kupata alama moja, manake kwetu ni a good achievement. Unasema yes, this season hata kama mtakuwa mjamaliza top 4, lakini mnacho cha kusema kwamba mmecheza mchezo dhidi ya timu ambayo inacheza mashindano ya klabu bingwa mara kwa mara na mmetoka sare.
Ni kitu gani kikubwa ulikuwa unakiona kwa Simba hii pengine unaweza ukakitofautisha na ile Simba ambayo uliona inacheza dhidi ya Wydad? Leo uliona Simba namna gani ambayo inacheza na nyinyi?
Of course, walivyocheza leo tofauti na walivyocheza na Wydad. Unajua hii michezo inakuwa na approach tofauti. Yaani approach ya mchezo wetu dhidi ya Simba na mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca inakuwa tofauti. Wale wao wameapproach vile ambavyo walikuwa wanahisi sahihi na sisi tumeapproach vile ambavyo tumekuwa sahihi. Lakini kitu cha kushangaza cha kumshukuru Mungu, licha ya matokeo ya pointi moja, ukitazama performance, sisi tunaangalia sana kwenye performance. Sisi ni timu ambayo inaamini sana kwenye performance. Mnaweza mkafungwa hata goli 5, lakini kama performance ni nzuri, sisi kwetu tunasemaga tumepiga hatua. Performance ambayo tumeonyesha leo na Simba, rejea kwenye performance ambayo tulifanya na Singida Fountain Gate pale Karatu, tunasema tupo kwenye good track.
Hii sasa inaashiria nini kuelekea mechi zenu za mbeleni? Maana kwenye ama maana wale majanti imeshaanza kupangua sasa hivi mmoja mmoja.
Sisi malengo yetu ni kumaliza top 4. Sisi malengo yetu ni kumaliza top 4. Kama unataka kumaliza top 4, hakikisha timu ambazo unashindana nazo unakota alama. Kama sio point 3 basi okota alama moja.
Ulitamani
Abdulhalim Moalin tumemwona amekuwa nominee kwenye tuzo ya kocha bora nchini Somalia. Hii inaashiria KMC wana mwalimu wa aina gani?
Alichokidisplay leo dhidi ya mnamuita Benchika ndio kinaonyesha kwamba huyu ni moja ya makocha bora kwenye ukanda wa CECAFA. Unapozungumzia ukanda wa CECAFA, kama Tanzania ni ligi namba 1, basi Maulini ni miongoni mwa makocha bora katika ukanda wa CECAFA.
Nataka pia nisikie comment yako kuhusiana na Somalian International Bwana Madi. Unamuita Mao eh?
Mao. Kwa bahati mbaya leo hakuwa na good game.
Mao Madi.
Kama angekuwa kwenye kiwango chake ambacho mimi nakijua.
Ah, kumbe kuna Starboy.
Starboy, yule haitwi Mao, anaitwa Starboy. Yes. Angekuwa kwenye kiwango chake ambacho mimi nakijua, alikuwa anaweka chuma hata mbili.
Kwa maana yake leo hapa bado hakuwa kwenye ile performance yenyewe ile.
Hakuwa kwenye kiwango chake. Mimi namjua Mao.
Licha ya watu kumuimba imba.
Namjua Mao. Leo nini inawezekana hapa akienda kempu analia. Kwa nini hajafunga? Mao anapenda kufunga. Mazoezini asipofunga analia, itakuwa kwenye mechi tena dhidi ya Simba. Kwa hiyo leo hakuwa katika kiwango kizuri. Naamini kwenye mechi zijazo inshallah mtaona kile kiwango cha halisi cha Ibrahim Masi.
Mao.
Lidi, ulisema kwenye hizi mechi tatu mlikuwa mnatarajia kupata pointi 6 au 7, lakini mmeambulia pointi 2. Unaambiaje mashabiki wa KMC?
Kuna mchezo hatujacheza umepelekwa mbele. Kama wote tungeucheza, chukua mbili, kusanya na zile tatu za Coast. Zilikuwa ziko wazi kabisa. Tulikuwa tunapata hizo point ambazo nilikuwa nimesema. Bahati mbaya mchezo wa Coast umepelekwa mbele.
Ulikuwa unawataka sana Simba na hii leo umekutana nao. Kile ambacho ulikuwa unakifikiria kimefikia asilimia ngapi mpaka dakika 90 za tamatika?
Kwanza matokeo ambayo tumeyapata si matokeo ambayo tulikuwa tumetarajia. Tulikuwa tunajua mchezo tunaua.
Okay.
Kwa sababu gani? Tume create more chances kuliko Simba, unafahamu? Simba walikuwa wametuonyesha mianya mingi sana si kwenda kufunga, lakini kwa bahati mbaya vijana walishindwa kutumia nafasi. Tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi baada ya mapumziko, tutarekebisha yale mapungufu ambayo tumeyaona. Nina imani baada ya ligi kurejea tuta display kitu kizuri zaidi ya hiki ambacho mmekiona leo.
Umemtaja tu Masanza. Nikajua utamtaja pia Ahmed.
Hapana, mimi nadili na Masanza.
Masanza tu.
Masanza tunadili naye.
Kwa nini Masanza tu?
Masanza ni mtu ambaye kwenye group la maafisa habari tunataniana na tunaamini kwamba timu zetu ni timu mbili ambazo zinaweza kupigania kuingia top 4 this season. Yeah.
Basi bwana, nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Hongera pia.
Nashukuru.
Mtu mmoja tu ndo anauliza.
Haya.